Liboso na yo napusani, naye kogumbamela yo, maboko na ngai natomboli, naye kogumbamela yo, Yawe. Yawe, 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 naye kogumbamela yo, liboso na yo napusani, Yawe. Maboko na ngai natomboli, Yawe. Baba, mimi ninakuabudu, Mkombozi mwema, mimi ninakuabudu, mbele yako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu Baba, eh. Baba wa majeshi, Baba, eh. Mbele yako Baba, eh. Mikono yangu mimi ninakuabudu. Everlasting Father, here I am to bow before you.
Mwanaume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Ni mwanaume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na
Karibisho. Tunasema karibu kwa mkutano wote ambao tayari umetulia mbele za Mungu. Tunasema karibu kwa wababa, tunasema karibu kwa wamama, tunasema karibu kwa vijana wetu, tunasema karibu kwa kwaya zetu zote. Pamoja na hayo, tunataka kusema karibu kwa watumishi wa kanisa zote wenyewe wanakuwa tayari. Nasema karibu kwa wachungaji, karibu kwa wazee na walimu na mashemasi wote wakaribie. Tunasema karibu kwa watu wa serikali wote wenye kuwa hapa, Mungu awabariki. Pia tunasema karibu kwa watu ambao wamepatwa na msiba huu ambao tumefika hapa kuwafariji, tunasema karibu kwao. Na basi muda wetu mzuri, muda wa kutaka kuomba Mungu. Na mbele tuombe Mungu. Tumekwisha kuimba mwimbaji ambaye amefungua ibada yetu, anasema Wakristo wote, Wakristo wa nchi zote watakusanyika huko kwa Mungu. Hapana matajiri, hapana wasomi, hapana wenye nguvu, ni Wakristo wote wale wenyewe wanaamini Yesu kuwa mwokozi wao. Hao ndio watafika. Anasema kwamba wanaotoka bahari, wanatoka milima, wanatoka mabonde, hao ni Wakristo tu. Kama hauko Mkristo mpendwa, hautaonekana katika ufalme wa mbinguni. Bwana tuhurumie sana. Tusome neno ambalo linatuingiza katika maombi yetu. Tufungue Biblia zetu, tusome maandiko matakatifu, kitabu cha Nabii Yeremia. Pata Mgwaso atasimama nasoma kitabu cha Nabii Yeremia sura yake 9 mstari mdogo wa 23 wa 23. Nabii Yeremia sura yake ya 9 mstari mdogo wa 23. Tasoma polepole pale.
Tunasoma hivi: Bwana asema hivi,
Bwana Anza tena.
Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi,
mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake,
mwenye hekima au mwenye msomi asijisifu kwa sababu anasoma sana,
wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake,
wala mwenye nguvu. Labda kwa mwaka unaweza kulima shamba 4, shamba 3, unaweza kubeba mzigo, unaweza kushinda watu wengine. Bwana anasema usijisifu kwa sababu unakuwa na nguvu sana,
wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake,
wala tajiri asijisifu wala asijione kwa sababu anakuwa tajiri.
bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii,
Atakayejisifu
na ajisifu kwa sababu hii,
na ajisifu, atakayejisifu na ajisifu kwa sababu hii moja.
ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema.
Amena.
Amen.
Atakayejisifu ajisifu kwa sababu amekuwa Mkristo, amemjua Kristo. Kwa sababu hiyo ujisifu, sababu uko ndani ya Yesu. Sababu gani atajisifu? Kitu magaikangata Mkristo. Tumalizie katika Injili ya Yohana 11:25. Tuone sababu itatuma wewe utajisifu. Hapana, anasema kwamba mwenye nguvu asisifu, tajiri asisifu, msomi asisifu juu ya masomo yake, lakini atakayejisifu ajisifu kwa sababu hii.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia Martha,
mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Yeye aniaminie mimi,
Yeye anayeniamini mimi.
ajapokufa atakuwa anaishi.
Haleluya.
Amen.
Ujisifu kwa sababu unamwamini Yesu. Ujapokufa utakuwa tunaishi. Bwana tubariki. Tutakuwa kimya tusikie ujumbe wa neno la Mungu. Ili mbele tumshamishe mnenaji wetu, tumwache katika mikono ya Mungu, tumuombee. Tumwalike mchungaji kutoka Rugembe amuombee mnenaji wetu. Karibu.
Baba, tunakuwa hapa katika mkutano huu wa matanga ambao umependezwa wewe peke kufanya hapa, na sasa tunatia mnenaji wa neno katika mikononi mwako, muwezeshe kulibashiri neno lako, na sisi ambalo tutakalolisikia acha litusaidie, sababu sote ni wasafiri na wageni, tunahitaji kulishwa neno lako lenye uzima. Bariki wote watakaolisikia, ipate kutusaidia katika jina lako Yesu. Amen.
Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama.
Ndio tunamshukuru Mungu kwa muda huu ambao tumeupata kutoka yeye mwenyewe, ili kwamba tukusanyike hapa kwa kuweza kuungana na jamaa hili kwa kutinda msiba huu. Pamoja na hiyo, tumenehemika kwamba Kwa msiba huu tuwe na hii neema ya kusikia neno la Mungu, na ni muda wako, ni muda wangu, kwa sababu haiko kwa sababu ya huyu ambaye tayari amepumzika ndiye anasababisha tusome hili neno kwa ajili yake, lakini ni neno kwa ajili yetu sisi ambao tungali hai, neno la kutuandaa kusudi tujue namna ya kujipanga kwa kwenda kukutanana na siku ambazo zitatukabili, siku za mwisho ambazo Biblia inasema ya kwamba kwa siku hiyo kila mtu atasimama mbele ya kiti cha hukumu cha mwana kondoo, na hapo kila mtu atahukumiwa sawasawa na matendo yake. Kwa hiyo neno la Mungu linatusaidia kujua namna ya kujipanga ili tutakapofikiria siku hiyo ya kusimama mbele ya kiti cha hukumu, siku hiyo ya kila mtu kusimama na kusamba kwa maneno yake aliyoyatenda, yakiwa mazuri, yakiwa mabaya, ambayo ameyatenda alipokuwa katika mwili. Hiyo haiko siku ya kawaida, na uwe wa namna gani, siku hiyo utaifikia tu, sababu Biblia inasema kila mtu atasimama mbele ya hicho kiti cha hukumu, ili kila mtu aseme maneno yake aliyoyatenda alipokuwa angali mzima. Tumekwisha kupata faraja na ujumbe wa kutosha kwa nyimbo na kwa neno la kufungua. Hivyo basi tuongeze lingine chache, na hiyo itatosha kwa kukusaidia na kwa kunisaidia. Kitabu cha Ezekieli, Ezekieli sura 18, tusome mstari wa 20. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake. Msiba huu, kama vile tumesema kwamba si kwa sababu ya huyu ambaye amekufa ndiye sababu tumesoma hili neno. Yeye tayari hana habari na haya mambo tukuwemo. Yeye tayari amepumzika kabisa. Hii ni habari ya faraja yetu, kufarijiana, na yawezekana huu ni muda umebahatika kupokea hili neno na bado ungali mbali na Yesu, ungali mbali na wokovu wa Kristo. Ungefika, ungesimama mahali ulipo upate msaada wa maombi. Kama uko katikati ya mkutano ambayo unakuta neno la Mungu limekugusa, hili ambalo limeanguka kwa huu muda, unaweza kusimama mahali ulipo ili upate msaada wa maombi. Na kama hauko, tunajua ya kwamba neno la Mungu ni mbegu ambayo inayoanguka, na anasema kwamba neno linalotoka katika kinywa chake haliwezi kurudi bure. Tunajua kwamba litaendelea kufanya kazi katika maisha na katika roho zetu. Mungu atubariki. Amen.
Tuache nafasi kwa pasta toka Methodiste, anaombea neno hilo.
Tunasema asante Mungu wetu, twashukuru kwa neno lako nzito kwetu.
Umetupatia jukumu ya kwamba kila mmoja wetu ajiulize, ajiswali peke yake, maiti yangu itafurahiwa na Bwana siku moja au hapana? Acha yote lizae matunda, kila mmoja wetu atengeneze furaha ya mbinguni iwe yake. Kwa Yesu Bwana tunaomba, amen.
Endelea na ibada yetu, tuache nafasi kwa kwaya Imani wanaleta wimbo, tunatoa changizo yetu. Karibu waimbaji.
Ekyanya tukazika omundu abatumba batakumana bwamayira bwenene. Nekyanya kikaba kinene bwanayira tutakumana. Tukichikumana enyuma kera abandu bagenda boshi. Aliko zene twakumanaga. Mzee ngamba abwira abatumba kuti mundu ashaja mwakayi.
Lakini igambo lihamwe gatubwera utanga banesha po banino tekisaza kabisa. Banino ukulikire
Nabona giyamba ichibe chimana na giyamba.
nange nyenya ngayamba ndagade ndagwa chinga utubia omukutano oko.
Sawa dasa na imbele.
Sawa tata murawala.
Tende ndiko nashukuru mkutano goshi. Nashukuru biwa bitu. Nashukuru balumula bani na bakulu bani na badata na bashukuru. Mumbura tinanga wangatubuzire kuinyera kwa katushaga mumuka. Omwana wana kijumbi akahuluka kola mugoroba. Nachizigeni shuvya. Anacherera. Anacherera kandi mchungaji. Yehe ngayije mari abanyere ngamana abitu bakatanga imbere boshi. Abana banyere batwale sauti z'abatabana. Nana wakana na nahuma nagesi social ya mwana wakiziboga yaho. Basi mama anagenda ivunika byaha hihi mgwate higi gwate no nukugulu yanabahiga konyoka. Ila konyoka twanamusumbira nage munde kajabo kinge kalirivuha mkwari la mumuhuma kohe anayamize bali sikule pose msarike 20 tarehe 13 z'omwezi gwa 8. Basi
Yoshi yo yoshi. Kero wino watoto kwa akalonda banyere.
Mahoshi anayamize mu mahoshi anayamize. Bagira tumutwale ye muda kukira banatubwire muleze ku radio banaleze ku radio tiwapi umundu akakonyoka yi akunini tubire operation tutwale matige tutwale masimba simba yerumenye wamendu wa mafuha nanga twabulage franga twamugendaga tugende vikanage kaya kitu kubigaba gatwashibigalo gatisau tunalipe byali kwa nini yahu tunahulu tunagende masimba simba natubire mtigeni pimisa kula radio nyenda goti radio nanga tugoti kilishe kino tunamoze kila kilishe tikino kilishe kihumani kikwa nini timundu gira ba bamusaze ba munganishe ya hiye kakonyo katufunde muhindi ya akoligwa timu ya kinga nanga nyende mwana wage wakana na nkoligira nga makumi galinda ye na akoligira ginga tiwapi uyu mundu kera kula nanga kera mtwale kubashino lola sikuli kuma tunamtwale kubashino era mudelugulu Ramuzamukane yohera mudikiriri. Nahirekane kila kili shetu nahirekane ule mshino anatubire tinanga. Umundu mukizisha kula makaluma naho. Okudata kama mumbage hali kyanya mangamba gatakashaga yaho. Twali nabo hebala kuti tutwale umundu kaya tugende ivikano. Sima natubwire kama tulipe ivaleur ye $400 440 gira tumubage ibindi tukakiziyongeraga ko henyuma. Kuna naganda tatizo lakini uleke kitangendege kaya tugende salizana na beno mundu ngisiko bigaba kutugashikola. Tukamusaga no mudekaya hali kuba chino tunagule dawa za 800,000. Wera mda kukira twa desirindi dawa kandi de 30,000 kuza kama gira zike ntabala naho. Ule buli niroho muhumana anayamise.
Anayamiza.
Anacha moza lili dawa munda anashubika kandi ngwala tunamoze rindi. Asi umuntu atalikiri mudeta nikyo kyanya tunabone mujoro anamoze mushunga naguno sisezi banamoze mushunga bijiko bishatu mushunga bijiko bishatu bina bishatu bina. Basi bineka gumundu bina mikaya gana kola aika kujifuraga kohe aja mingire siku zirinda ndako kuzibula maso ndako amina ya minda zidalima kwa ligma angu kudata mzibula mina mukinde hichi kwa hamna mfundo mwiko yako nataka mkabule milongo meka mushunga buli abisiku lwakana buli lwakana ndashaga Mungu koko batumbe kumala tatena bashukuru moshe batwika huko.
Kala mayuwa huyo mundu ashaga mukano kayo. Hakolaga igambo ikyanyaka mundu karafwaga tukamulekera munyumba tukata kutumzika. Kalanu wakiziyandika atuyeleke kuti tukamuzika nebyamala kini kuliyo zili franga zinga. Abatumba kiryanga bataga basa lakini bagahuma mamusha banamunda bagahika nabo.
Atazile
Nemu yuvangwa mashpara tulia mumunyamiriza
ataleta buligo mutamu
Tabo buli bwata.
mumunyamiriza mtanaishi na bikina.
Nanga watabwisha.
watabwisha aleta tutange faranga ili tutahikira iko kiwango basi make tuba toyabiro nere mungu tutabala tuhike wewe mushi buli bwisha
Okay. Sawa.
Tubire kiwango kyaziko mundu no
Atata buli. Sawa.
Kiwango kyoshi otwatonderera ne ukuzika omundu
tutaleta buligo
Yosa.
nabyo tuwakola byoshi.
Takitubwira ne support wala kabisa kabisa.
Ndiyo.
Iko kweli.
Byo tuwakola byoshi kulindira zene iri 2500.
Okay.
2500 bya dolari batumba mwanjekera.
Otwayimangira otwayimangira aho ona koko isi bahumage.
Zena ndabala. Mwanjekera. Nawe
baure abandu bahumage mushaho sana.
Umage mushaho kalani bakalani babiri abo bashatu babere hano neka bakiyana.
Nafikiri hatutawakawiza hapa, tutakuwa wafupi sana. Mbele tuanze, ninataka kupitisha kwanza tangazo mbili au tatu. Tangazo la kwanza ni habari ya vilio vya Watumba. Tunarudi kutangazia Watumba wote na wake zetu na mabinti zetu na vijana wetu kwamba hapo mbele kidogo kuna kilio cha ndugu yetu ambaye amefariki na mazishi yake yatafanyika kesho na saa 4. Bernard Lwalire. Kisha kumaliza kuzika huyo baba, tutakwenda Kakombe kwa Nestor ambaye naye alikufa siku tulizika mama hapa, ndiye siku alizika naye kule. Naye kilio chake kitaisha kesho mwanzo wa saa 5 mpaka kuendelea. Jambo la tatu ni hivi, tuliona kwamba tuige mifano ya watu wengine huko kwa plane. Kwa nini? Unapokwenda kwa kilio, Wamama wote wanakujaga iwe kidogo de sanfra kongole kwa kikwembe. Anakuja kuani kilio cha rafiki yake, cha jirani na kadhalika. Na wababa hivyo hivyo. Na mwenyewe alikosa ile pesa huenda analeta kabengwa au mahindi au maharagi. Sasa huko kwetu mtu anakuja hivi hivi tu. Msiseme kama ninachafua watu, lakini ni shauri.
Bambie nilibakamere bote
Na mtu atakuwa hakutosha hata senti.
bote nilibakamere.
Sahani ya maharagi kipita utambui ni.
Ni.
Ugali unakuja kotambo na mulala kubandi na kumasu. Ji kipita niko pale. Fanta iko sasa. Mama baba, ulikuja kuani, ulikuja na unasema heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko ya sasa. Kwa karamu unakwenda na 10,000 francs congolais, unabeba kusombe $100. Lakini kwa kilio unakuja mikono mitupu. Maana Mungu contraindre Mungu yakayandika. Tuige ile. Na nitamalizia kusema hivi. Zile mahutuba mbalimbali unasikiaga na sio mtu andike, tutasema neno. Kuna mtu alileta, kuna mtu yuko hapa alikuja na kreti ya soda, niseme gaze ya soda, lakini hata simama aseme neno. Lakini ulikuja na bahasha mko ndani 5000. Unakuja kusimama mbele ya umati wa watu unasema mie na huyu mama, mie na huyu baba, mie na huyu kijana, mpaka muda unakwisha. Wengine wanafanya mwenye alifiwa, lete ile envelope yako uulize yuko wapi, yolila halira. Unakwenda unamwona, naye anaona kwamba ulifika na ile sehemu yako kumuona wala kumuani. Kama tukiiga hivyo, naona hatutakuwa tunakawia tena kwenye vilio. Sijui kama nasema mbaya wa baba zangu. Sawa. Mbele tuanze, tunaita wakwe wawili au watatu waingie ndani ya gala watuletee chakula ambacho tutakwenda kuzungumzia eko. Wakwe hapa ndio karibu. Pita pale. Msirudie na zile bahasha, ijapokuwa tulisema kwamba hamtasemea iko neno, lakini kaka Ngamba yuko pale ndo mfiwa. Usirudie na ile bahasha, umfikishie nayo kwa mkono. Zile bahasha ambazo mlikuja kutuani ndani kilio, mtuletee nazo. Acha tuite huyu ataleta shukrani kwa mkutano. Tunamwita Pastor Migwasto aje shukuru mkutano. Karibu.
Mkutano wote mzima. Na neno la kwanza tunasema karibu kwenu nyote ambao mmeona vema kujiunga pamoja na jamaa la Batumba, susani nyumba ya Ndogosa, ili kusaidiana na kwa kuleta faraja kwa hatua hii ya kutinda huu msiba. Tunawashukuru nyote ambao mumepata huu muda na kusikia shauku ya kukaribia jamaa hili la Batumba kwa muda kama huu. Tunajua kwamba mmekuwa na kazi nyingi za kufanya, lakini hamkuona hivyo. Nyumba za kazi mlifunga na vyombo mbalimbali vya kufanyisha kazi mlifunga kusudi mufike mahali hapa kumfariji na Kitumba. Na kwa kweli na Kitumba ametupa macho ngambo na ngambo, ameona watu wamemzunguka, Labda alifikiri kwamba leo watakuwa wachache kuliko ile siku ya kusitiri mtu, lakini ameona kwamba hata leo watu wamemzunguka. Moyo umemjaa furaha nyingi sana kwa kuona jinsi mumemzunguka. Kwa hivyo anasema asante, asante, asante sana kwa ninyi nyote wa baba na wa mama na vijana, na pia anasema asante kwa kanisa kwa kazi ambayo wameifanya tangu ile siku na mpaka hivi, hawakuacha, hawakupoteza zamu ya kufika kuleta faraja kwa nyimbo na kwa neno la Mungu. Tunasema asante kwa wakuu wa serikali, sababu tangu ile siku pia hawakuacha kujiunga pamoja na jamaa la Batumba, na hata hivi leo kila tabaka mbalimbali za serikali tunajua ya kwamba wanakuwa hapa pia. Kwa jumla tunasema asante kwao. Pamoja na hiyo, na Kitumba amegeukia watoto wake vijana wa kike kama vile wa kiume, amegeukia wake zake na wa baba zake kuwaonyesha huu umati wa watu ambao umetuzunguka leo ni kuona namna ushirika wa hii nyumba ya Ndogosa wanakuwa na ushirika na watu wengine.
Alitayarisha yenyewe alikuwa maisha ya mama afike kuyasoma. Karibu.
Uvira Kavimvira, katika Kavimvira ilikuwa tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka wa 2023. Utangulizi. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao. Ni katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 14 verse ya 13. Yaliyokuwa maisha ya marehemu. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa Pakiku, ni mgroupement ya Kitundu, sheferi ya Bavira. Ilikuwa tarehe 23 ya mwezi wa 3 mwaka wa 1913. Majina. Baada ya kuzaliwa, marehemu akapewa majina yafuatayo: Mawazo Zaina Kijeje wa jamaa la Bajuni. Wazazi. Baba yake alikuwa akiitwa kwa majina yafuatayo: Kijeje Ruzeduka wa jamaa la Bajuni. Mama yake naye vile vile alikuwa akiitwa kwa majina yafuatayo: Niasha Katinya wa jamaa la Batala. Wazazi wote hao wawili nao pia tayari ni marehemu. Ndoa. Marehemu Mama Zaina ameweza kuifunga ndoa yake na mume wake ambaye alikuwa akiitwa kwa majina yafuatayo: Ndogosa Kamena Mkombo wa jamaa la Batumba. Huyu mume naye pia tayari ni marehemu. Ilikuwa ni mwaka wa 1943. Uzazi kama ilivyokuwa zawadi ya ndoa, wakabatika kuzaa watoto wa sita, mkiwemo wavulana watatu na wasichana watatu. Walio hai ni watoto watatu, wavulana wawili na msichana mmoja. Waliokufa ni watoto watatu, mvulana mmoja na wasichana wawili. Masomo. Marehemu Mama Mawazo Zaina Kijeje hakuweza kubahatika kusoma. Kazi. Marehemu Mama Zaina katika maisha yake yote alikuwa akijishughulisha na kazi moja tu ya kilimo. Wokovu. Mama Mawazo Zaina Kijeje aliweza kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kuweza kubatizwa katika maji mengi kwenye kanisa la Sepebu hapo Burundi, na baadaye aliporudia hapa nyumbani Kongo akaendelesha huduma yake katika kanisa la Sepeza hapo zamani, kwa sasa ni WTM CEPAC. Magonjwa. Marehemu Mama Mawazo Zaina amegonjwa kwa muda mrefu na alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa hypertension ama pressure. Jamaa walijaribu kumpeleka kwenye hospitali tofauti za hapa nyumbani hata pia za nje, lakini haikuwezekana. Ilipofika zile siku za juma zilizopita, Mama Mawazo Kijeje akaanguka kwenye mlango ya nyumba na kuvunjika kiuno. Ndipo jamaa waliamua tena kumrudisha kwenye matunzo mara nyingine Burundi kwenye hospitali Chinoise Clinic. Hapo pia haikuwezekana. Kifo. Ilipofika ile siku ya ine ya tarehe 19 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 na saa 11 za asubuhi, mwili na roho vikatengana. Kwa ujumla marehemu ametuacha akiwa na umri wa miaka 93 na kuacha jamaa ya watu 116 mkiwemo watoto watatu, wajukuu 43, wajukuluza 70. Shukrani. Sisi jamaa la Batumba, Bajumbi, Batala, marafiki, kanisa, serikali pamoja na wajirani wote tunamtakia mapumziko mema. Asante.
Tunamwalika Mzee Ndarutaba kuja kuleta neno la asili. Tamawe hofi.
Ndio Nakitumba akola hano aliko yeye atakideta mingi mingi ngakokera twaiva mshukurani nagandi nagandi kola kuwebuza nokubabwira ngisi ko uyu mawe akaika bagingi bamwamya bate mitema ya Nakitumba anga baganulira obusiga singa yagerwa Nakitumba karamba ku mugazi gw'ebitumba anaba mwitema mwirima irakaba mwitema mwirima mzee Kanena nabuta umusore gwage Ndogosa Ndogosa anabona yishe tinani nayuvwembeho ndogoza omuliro nga zikaluka yishe tinanga mwana wani kobitula koko kumufulirwa tulagira uyilagale ugenda gandolera haiwa ngabona umunyere mwasimana Ndogosa anajabuka kawizi anayije nomunde buvira anabona omunyere wekivira banasimana neri bakasimana Ndogosa anatwala ebindu imwabo vyala ngako kutula mugeza gwitu ngavu shatu anayusa na Buvira ilyakayabona koko analeta konda akabwatala n'ebintu bibiri mukuwani kera ikakaya kera twaganula twayusa na bikola gingwanine nilozo mtungwa msosi no mnyere andwalile uyu mundu mwana Kitumba uyu mawe banamleta mukaya kana Kitumba anaba mawe mwisha atanaba mawe ukubala emyazi atanaba mawe muzimba atanaba mawe okuterania anaba mawe okuyubaka nera kayubaka mwayuva kwa katu kagashanirwa natuhereza bandu balindatu yabo bandu balindatu bakabera ya mukaya kana Kitumba. Mungu naye tinanga ndabakulekera boshi anatwala mwabashatu anatwala mwabashatu anasigala bandi bashatu aho Nakitumba anamali watalagana na mukage ilwazi anamamwitonyerako anagenda aliko muyabo bana akabutwa Muli mutama ngamba na mulumula wage na banyere no munyere muguma. Ngamba naye anakulaga ishere akafwa analera ganina analera ganina mwayuvu wako kitero kyajika atierera hamulyango anavunigi irakavunigi banatibitana munda bali mubuka Ibujumbura yomunda abandu boshi bali mutibitira ngu yeri badokteri bija abandu tyekoko kobiyama zene twakumana hano kolaga kwebuuza abagingi baliya twebuuza na Kijumbi abajumbe twabahebuza twebuza mwana twebuza akalisa mwebalunga ngakwamufirwa alimundeta mwebalunga mukalunga gena Kitumba kutikwa garamba muyakakaye kuwa na Kitumba atabona mulozi ndaya dwika ndaya shingira msholo wobulya butala bukamala bajumbe n'abatumba wobwatibuka kyatuma zene tuli hano koko moya kakongwa bene mwami mututegekage isiko tugarambaya ikindi ilimusiga.
Ugani kuli yabuka ilyo. Bila kukawia, acha tuite wa baba mkwe abajumbi
Tuyuvikanwe tube mnyerere ngako tuwa gutondeka. Kera mwayuvwa kuona Kitumba ayabuka na ili ayusa ahamagala na Kijumbi na Kijumbi yono akolaga hano. Na Kijumbi atagwetu mufomolo hano mana Kitumba kera mwayuvwa umufomolo imunda gwagenda nemunda gwashonga. Haliko na Kijumbi atagabula yagadeta mumuhumanano gwa bantu. Kwa kweli na Kijumbi akabuta na shiga yanaboneka kuona Kitumba naye anamusima analeta uyu mwana obunyere mukaya kake. Basi kukumana yukuo anavyagiza kuba ndiwambika. Basi kukumana yukuo ulufu lwatera lwanyaga na Kijumbi lwanyaga na Kitumba nayo ngaluzibira atali mutumba yegwetimisi okuzibira olufu atali mujumbi yonga yitimisi yokuzibira olufu luwahika koko. Basi kukumana yukuo na Kijumbi anaita kuo luwaboshi mugezi hambere gundi hanyuma uno watanga atali yakigenda kusheza kola gundi. Basi kukumana yukuo na Kijumbi alitakuwa simira na Kitumba bwenene ku magambo gamukolera akamubikira anamubaza mubaliro mwazi imikongo yosha nayo.
Kera mwayuvako umugingiye na Kijumbi alungika adeta yeho uyu mugingi agasigala hano nyehenga na Kijumbi nyeriragi hano ulya mujumbi uliragi hano n'omukazi wa mujumbi namwihwa wa mujumbi bandolageko nyebagakulikirako nyenda gakigwatala hano naondoka nagenda bayimuke habali tugende ibye mwitu bikolera mundu kongwa.
Kongoda sana Kijumbi embere nga magala indu mwaze bwami kujikenya pasela tetako mutumba tabona mulozi umutumbo kabumbona Mungu atanga buno mulozi na yosa ngisi mundu ano ayuva bikena lozo kuleta ambaye yuko hapa afike naye aseme neno. Karibu data, karibu.
Utu wadeta na aluha bwenene munda na Kitumba mbwata za kahofi ila munde lugulu keki atumana aluha bwenene. Ndiyo ngola hano ngandu moya mwami Kera mwayuvwa kona Kitumba yabuka, mwayuvwa kona Kijumbi naye ayabuka. Hanyuma lyaho na Kitumba anaitako ndayo wanga ibege ngoto yenyene. Anaitako indumwa za mwami zije zimubuke mukuba ndayo wanga ibuka yengwa. Basi hagumana ilyo kona kokongola hano nga ndumwa ya mwami. Nanalozo kwetako kuno imbere ngabuka na Kitumba aligambo lyongatangiteta. Neryo gambo lilozire Bafuliru boshi abali hano, kumushosi w'Omufuliru, kumusore w'Omufuliru, ngisi yeshi uli hano.
Hakuna mahotuba za watu wowote ule, tulikatala. Naona vingine vikaratasi viko vinafika kwamba kuna honorable watasema neno, tulikatala. Mwenyewe anajua kwamba atakuwa na hotuba, aitishe mkutano kama ni kwa kiwanja cha Kabumbu, kama kiwanja cha masomo, aite wale watu kule, watamkuta. Tafadhali tusijambulie. Tunajua tuko na wapoliticiens wengi. Wewe unafikiri uposte kama 500 Kinshasa, kuko 30,000 ya wacandidats bagagenda haya boshi. Acha tuite chef d'avenue aje afunge kipindi na baadaye nafikiri ndio ataalika chef de quartier. Yawezekana eh? Jeunesse. Nafikiri jeunesse papa, chef d'avenue afike aseme neno, kisha ndio atakaribisha chef de quartier.
Ndio, tutulie, tutulie, tuache fujo, tuache nafasi kwa mjumbe wa serikali naye aye aseme neno. Tunamwalika chef de quartier wa kata hili la Kavimvira akaribie aje aseme neno. Karibu.
Jambo mkutano. Mimi kabla shefu wangu hajafika hapa namuona yuko nakuja kabisa. Anakuja. Lakini kabla hajafika hapa napenda kuwafahamisha ya kwamba hii hatua imechukuliwa ni ya mzuri. Hatua ni ya mzuri kabisa kwa sababu sisi tumekuwa tofauti na watu wengine. Nafasi zingine wanamaliza kilio mbele ya wakati, lakini sisi juu ya makaratasi mengi mengi tunaenda kupoteza muda bure. Inafaa makabila yote ya
Bakumaliza sikilie naishi tunaitilie tu manyumba ya Diamond yaishi. Amwezi baima nenu jeunesse amwezi ima, société civile amwezi ima nenu hivi havikuwaje?
Bo, tulivane basi kidogo. Nani président wa société civile? Cordo. Cordo wa société civile.
Nashukuru par rapport na parole. Acha kwanza ni pane pole kwa bamukwe. Najua mimi niko na mwanamke wa Batumba. Na ya pili, sisi tuko société civile. Sitasema, sitapitilia, ndasema kwamba Batumba wako natusaidia sana. Ni kilio kia kwanza ndaweza ona ke société civile au bajene wasiseme. Mwache vile kwa sababu tuko na kazi ya kuambia watu nini haiendeki. Na kama tuwaambii manake kesho tutajua tunaenda wapi, hatutajua kwa tuko naenda. Ni Mafikiri Mashimango, mratibu wa shirika jipya la kiraia. Mimi ndio niwezaka remplacer Andre vya dunia. Habari ya kwanza, peut-être naambia watu wa Uvira wajipigie makofi kwa sababu watu wanajua ya kwamba tulikataa tutalipa facture ya mwezi wa 5 ya SNEL. Tukaambia kwamba Bukavu haitaikala, inaikala Bukavu, Bukavu, na wanaambia watu il faut kutoa bakatoa facture ya franga mingi, mais watu ya Uvira wale tukasema hatutalipa ile facture ya mwezi wa 5 mpaka siku bei itashuka. Nataka informer raia ya Uvira kwamba ile franga ilitoka kwa walikuwa wanachia 20,000 zinarudia 10,000 francs. Courage raia ya Uvira kukuwa na jishimama ndani. Habari ya pili, Kijangu, nilisema kwamba tutaenda ku frontière kwenda kufanya sit-in kwa sababu ya sie Bakongomani bako natutesa kule mniveau wa Burundi. Ndaweza sema kwamba raia ilijishimama na leo ile tracasserie hakuna. Batu waelewe kwamba kama tujishimame hatuwezi fikiria kitu. Habari ya tatu ni kuambia wakaji wa Uvira wa ville comme territoire. Sai natoka tulikuwa na delegation tulienda ku Save the Children. Save the Children ni ONG. Na saa ONG na kuya Uvira batu wajua kama ni batu ya Uvira balifo wa profiter 60%. Tulienda baambia kwamba bali recruter plus ya 2 personnes. Mwabale batu walikamatiwa makazi, hakuna mtu hata umwe wa Uvira. Tulibambia kwamba tutaitika. Bali tulomba msamaha kwamba msemaine prochaine tutaingia tena murenyo kwa sababu pako ONG balitoa tena Bukavu wakaipa contrat ya exécuter ma projet ya Uvira. Tulibambia ile ONG ilikuya kamata tena watu ya Bukavu wataitika. Naambia raia Uvira ya kwamba sasa tutakuwa naambia batu twende kwa ONG fulani kwa sababu waleta watu kutoka mbali. Il faut kuwa naenda. Bahati mbaya raia Uvira nayo wanasema mingi bamoya sana, lakini kusema twende mu action hakuna. Hakuna siku mtoto wako ataenda kazi atatumika kwa ONG kama kwanza mtushimame. Il faut tushimame na tutapata ile makazi. Habari ya kumalizia ni par rapport na sécurité ya territoire ya ville ya Uvira. Juzi yake nilikuwa na general, nilienda muona par rapport na situation ya territoire ya Uvira. Nilimwambia kwamba leo mu niveau ya Plaine de la Ruzizi aussi na partie ya chefferie ya Bafuliru, leo Buirwa anaanza tena makazi yake ya bubandi. Na isema hapa comme société civile, mie simuitaki Buirwa kama maimai, na muitaka comme bandit armé. Na sisi tulisema tutaogopa kwa sababu plus tunashindwa kuambia batu clairement, kesho watakuwa enlevé kama si. Na bari pako mtu wetu wa Uvira sasa iko enlevé, balianza lomba franga kwanza $70,000. Leo famille kwa juu ya boga bashatoa $13,000. Information niko nayo wanasema paka $21,000. Batu bausha parcelle kweli. Niliambia general kama Buiru ana reprendre maactivité yake ya bubandi, utaenda kuisha na malivuma inaanza. Niliambia general leo pako projet PDRC batu kutoka magroupe armé kurudia pako nani kama wewe inaitwa Kashatuko ngambo kule Runingu. Be walitoka mpori wako nakuwa pale. Me maisha wale walitoka mpori ko mubaya. Inatuma mwa wale walitoka mpori wanaanza tena rudia mpori. Na wa kwanza Leo analeta anatia insécurité mutroso entre Bwegera Nyamutiri, anaitiwa Elize. Ule Elize ni Murundi. Ni Murundi mwenye alitokaka Burundi, balikuwa natumika na Demai, balikuyaka bakajirendre Muvira, akisha leo après condition kwa mubaya anarudia mule. Inakuwa boga. Balikuwa wanamke tano walitokaka Fizi, leo basharudia baine. Tumwambia general kama hakuna nini, hakuna kemtafanya. Leo mpleni itakuwa kwa leve mtu na insécurité itaendelea, et pourtant serikali iko pale kajua tufanyia kazi. Ni kuambia kwamba tuendelee collaborer, tusikali kimya, il faut kudenoncer, tuangalie kama vraiment tutabakia msécurité. Na kumalizia na waza ni situation ya barabara route numero 5. Wakati nilienda Kinshasa, batu wengi walikomante sana tena sana. Na waza kila watu waliona kwa réseaux sociaux mafikiri iko na Banyarwanda. Nilitaka sema kwamba nilisema mie sitaongoza nouvelle société civile sur base ya connotation tribale. Haiko leo niko Mfuliru niongoze société civile selon Kifuliru, hapana. Kwa juu tuna representer makabila yote Uvira, Fizi, Mwenga na Walungu. Sitaongoza nouvelle civile sur base ya politique. Hamtaonaga mafikiri aseme mulogote mtu fulani. Ndaweza fundisha watu le profil ya candidat mzuri na naishia pale. Nikutaka bambia kwamba nilienda Kinshasa, plaidoyer yangu mie comme si société civile ni kuangalia hii route numero 5 ijengewe. Metajengewa, acha tujongelee kwa watu wako na barabara. Bale bako ba ministre iko menyo ni bawekaka. Politique iko compliquée sana. Na mko najiuliza koma plus de 20 ans, 18 ans, Uvira tunjo inakosa barabara par rapport na vile vinafanyika. Nilisema kama sitachoka na désobéissance kwa route numero 5, hakuna kulipa taxe kidogo kidogo lia na barabara na vingine vitafanyika. Kaju msemene iko na kuya ndakuwa mplane kufanya réunion mplane. Ni kusema kwamba acha kwa tungoi. Plaidoyer tuko nafanya, mie niko convaincu haitafika mwezi wa 11 haitaisha kama atakutana na autorité bote na tudiskite. Kama itafika mwezi wa 11 avant tuende mkampani hakuna barabara, manake raia ikitika ya kwamba tunaitikiana mwensemble ya Uvira mzima, hakuna kulipa taxe zote, tutafikiria ile inaitakuwa mwanzo wa watu waanze leo kama raia iko na pouvoir na tutafikiria mwele. Mais plus tunajinégliger, plus tunampa occasion batu kutudharau. Nashukuru zaidi.
Bo, mimi nasimama hapa kama chef de quartier wa Kavimvira na pana pole sana kwa chef d'avenue wangu Ngamba kwa kumpoteza mama, na pana pole kwa batumba yote, na pana pole sana kwa pasteri kwa kuweza kumpoteza mpendwa wao. Basi hiyo ndo dunia, na watu wote wenye kuwa hapa walitushiriki kwa kutoka Mulongo, kutoka wapi, tunasema karibu. Sisi ni watu wa Kavimvira, ni lazima tuwakaribishe kwenye mlitoka fasi zote. Kama mungekuwa mtupendi hamungifika hapa. Kwa kweli kitu natafuta niwaambie, kama gisi Kordo alisema, midomo midomo ikiwa mingi, midomo midomo ikiwa mingi, hata nyumba inaweza kukushinda kujenga.
Unajua wamama hawakuagi na position. Wamama hawaku
Bo, tunaita nani mzee Ngamba hapa? Kama kawaida yetu unaijua wewe peke ya quartier ni kwa sababu kama unajua kawaida ya quartier unaijua ndio hii. Sawa? Basi hiyo ndio maana nirudia sasa. Sasa kwa sababu niko kuonyesha.
mzima. Ile tunasikiaga wa chef de quartier, watu wa serikali, wa pastere wataenda mahala Nayo pia ina makonsekansi yake. Kule mnakowapeleka watu, na mwenyewe alikuja tumbo lake linamuuma tangu njiani, Na akirudi utasikia alena bala banyano takiziki biwanona bohi. Walichangia pamoja banga bamubikira bilebe. Chakula ya kilio ni kukulia sio wote hapa. Mimi nafikiri ninanukulu programu. Mtu anasema yuko kwa nyumba ya mtu mwingine, sasa alimwambia chakula sote tunakulia hapa. Haukuona watu wanafika hapa kunongoneza masikio. Chakula kinaletwa na kinapakuliwa na wanapeleka mara moja, hiki ni kikundi fulani. Paraporo kupelekwa huko ndani ya nyumba. Wakwe, nendeni ndani ya ghala mtuletee chakula na kinywaji hapa nje. Sijawatoshaka mali huko muko sasa huko na binti wetu.
Angalia kamera huko apita sana mbele. Pita sana mbele.
Na wa vijana wa Watumba wote wasimame walete maji ya kunawisha mkutano. Walete na sabuni. Wabinti pia walete maji wanawisha wa mama huku.
Liboso na yo naye kogumbamela yo, maboko na ngai natombo
Wavulana wanawisha wa baba na wasichana wanawisha wa mama. Naona wadada washaanza.
naye kogumbamela yo Yawe, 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 naye kogumbamela yo, liboso na yo napusani Yawe, maboko na ngai natomboli Yawe. Baba, mimi ninakuabudu, Mkombozi mwema, mimi ninakuabudu, mbele yako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu Baba, Baba wa majeshi, Baba mbele yako Baba mikono yangu mimi ninakuabudu. Everlasting Father, here I am to bow before you. Jehovah Jireh, here I am to bow before you. In your presence I am so glad. Here I am to bow before you. I lift my hand to worship you, Lord. Here I am to bow before you. Yahweh, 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 Yahweh. You are worthy, worthy of praise, Lord. Yoka motema na ngai, Yahweh, liboso na yo, ngai oyo napusani, nasopi motema na ngai, Yahweh na ngai. Alléluia. Dans ta présence, Seigneur, il fait beau vivre. Proclamer ta magnificence. Oh, comment ne pas t'élever, toi qui règnes pour toujours. Le seul qui me comprend, le seul qui pardonne et qui oublie. Yamba motema na ngai esopa liboso na yo. Yahweh.